Kupewa, kwa mwanadada ambaye hategemei kuunganishiwa, mwanadada ambaye ana struggle mwenyewe mpaka hakikisha anafika anapotakiwa kufika. Na kuangalia wasanii, msiangalie miwani tu na nguo, wana struggle, sawa? Haya, tujiandae kwa makofi ya Kibeyonce. 1, 2, 3, Nandy!
Okay. Poa. Mi labda nataka niwaambie vitu vichache tu. Mwanamke ni chombo chenye furaha. Ndivyo miwani. Okay. Okay, mwanamke ni chombo chenye furaha. Ukitumia furaha yako vizuri kwa ndugu jamaa na marafiki na upendo wako vizuri, utafika mbali sana. Najua wengi wenu hapa mnasoma, mnajua mtu anaongea nikimaliza shule nitafanya kazi, nitakuwa na maisha mazuri, nitavaa vizuri, nitanunua magari na nini. Je, ukifikia hapo na usifaulu na usiwe na maisha mazuri utafanya nini? Unatakiwa uwe na plan B kama mwanamke. Lazima mkiwa hivi wadogo mjijenge kibiashara, mjijenge kuwa kama wanawake, mabinti wa kuwa mama wa baadaye. Kwa sababu hapa wengi wenu siwaombei mabaya, lakini kuna wengine ambao watafanikiwa na kuna wengine ambao hawatafanikiwa. Ndio dunia ilivyo. Je, kwa wewe ambao hautafanikiwa utafanya nini? Ndio ujijenge sasa. Ujifunze tangia ukiwa mdogo kwamba unaweza kujitegemea kama mwanamke. Maanake kuna wengi wenu hapa labda hawana baba wala mama, baadaye watafanya nini? Kingine msome sana, kwa sababu masomo ndio kila kitu. Nataka nyimbo gani? Wasikwambie kwamba mimi ati sina lolote, labda wakwambie sina ujanja juu ya someni.